Hello, Bwana asifiwe sana wapendwa wenzangu na wakaribisha katika hii video. Najua wengi wenu sasa mnataka kusema mambo mengi kama vile kuna nuru gizani na bado sionekani. Ni sawa, ni sawa. Cha naweza sema ni kwamba wewe usiangalie sura, ile kitu muhimu kuangalia ni kusikiza sauti. Kwa hivyo hata sauti iko, sura wachana nayo. Haya basi, nataka kuongeleza haya mabibi wenye bwana akitoka kila saa ni katimu katimu katimu, ni kama bwana hajakubaliwa kwenda pahali. Na nataka kutumia Biblia ku expound, ku explain hii maneno. Unaangalia pale Yona, imagine Yona alikuwa anatoroka bila alitumwa na Mungu, na akatoroka akaingia meli ya kwenda Katalonia. Kupika kwale kwa meli, Yona akamezwa na samaki. Sasa we angalia hiyo scenario. We sikilia hiyo kwanza. Sasa Yona akaenda akatemwa. Wachana na hii kutemwa yote, hata hiyo story, ile kitu unafaa kufikiria bibi yake. Imagine Yona ametoka baada ya kumezwa siku 3, akaenda mpaka akahubiri huko Nineve. Akarudi na akaambia bibi yake, umejua nilikuwa nimepotea, nimemezwa na samaki. We imagine bwana yako atoke akuja kuambia alimezwa na samaki siku hizo, siku 3. Na hakuna pale imeandikwa kwa hiyo Biblia ati huyu bibi aliongea, aliteta, alifanya nini? Na wewe mzee ameenda 1 hour. Hapo muziki na simu. Uko tu hapo, uko wapi? Utapiga saa ngapi? Tu uko hiyo example ya Biblia. Bibi hajaandikwa akiteta. Hebu niambie kwa Biblia mzima. Uliona hata vile Abraham alichukua mtoto wa Sara wakaenda. Uliona akipigia Abraham simu? Hawa alimpata kuangalia pale alienda. Enyewe nyinyi watata zetu wenyewe mjifundishe kutoka kwa Biblia. Hii story ya kufuata Bwana kila saa, ati unaenda uambia unafuata Bwana ni kama atapotea. Ni mtu mkubwa, nyalichanga hiyo nyumba, nyalikukombolea hiyo nyumba, anajua pale nyumba iko, atarudi. So tafadhali nawaomba nyinyi watata zetu, Bwana akienda nje mupe peace of mind. Mupatie ka peace of mind, ndio hata usipompikia hata kupikilia na huko kwani kunaenda aje, wacha nirudi ndio nisikie. Sawa sawa. Haya, nimesema nimewacha. Asanteni sana.